Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na timu Zari, yani mashabiki wa Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto. Moja kati ya video ambayo wameiposti mashabiki hawa wa Zari kupitia ukurasa wao huu wa Zari National ni video ambayo inamuonyesha Hamisa Mobetto akiwa anacheza na watoto wake wote wawili. Sasa video hii baada ya mashabiki hawa wa Zari kuiposti kupitia ukurasa wao huu wa Instagram, waliweza kuandika caption hii hapa ambayo ilikuwa inasomeka hivi: bwana wa mtu basi hapa anategwa, kwamba Hamisa Mobetto anachokifanya kwenye video hii ni kumtega bwana wa mtu. Akaweka emoji za kucheka, dada anahangaika huyu, kwamba Hamisa Mobetto amekuwa akihangaika sana. Ikumbukwe ya kwamba mashabiki wa Zari pamoja na Hamisa Mobetto ni maji na mafuta, hawawezi kukaa zizi moja kwa sababu tu wanaamini ya kwamba Hamisa Mobetto ndo chanzo cha ugomvi wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Labda Diamond Platnumz angemuoa Zari the Boss Lady, isingelikuwa Hamisa Mobetto kuingilia penzi lao. Ndio maana kisa cha ugomvi mkubwa kati ya mashabiki hawa na Hamisa Mobetto kilianzia hapo. Video ambayo wameweza kuiposti ni video hii hapa. Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, Hamisa Mobetto akiwa anacheza na kijana wake, akiwa anacheza na binti yake. Hii video ni ya zamani, lakini mashabiki hawa wameibuka nayo kwa kuandika maoni yao hayo kuhusiana na Hamisa Mobetto. Anadai ya kwamba Hamisa anachokifanya hapa anamtega bwana wa mtu. Kuna mtu anatakiwa aibiwe, kwa sababu sasa hivi Hamisa Mobetto kama unavyofahamu yupo single, hana mahusiano, hajaweka mahusiano yake hadharani. Baada ya kuachana na Kevin Sowax amekuwa akihojiwa na kudai ya kwamba yupo single. Sasa unaambiwa kwa video hii kuna bwana wa mtu anategwa. Sasa ukifuatilia maoni yao hapa, baada ya kuandika caption hiyo na kuposti video hiyo, wamekuja akaendelea kumshambulia kama huyu hapa, akaja akasema kwamba mbona tako lake gumu sana ka titako la Hamisa ni gumu jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani wanawake kweli hatupendani, yani wanawake kweli hatupendani. Mtu yupo na watoto wake anafurahi, anafurahi nao. Shida kwani huyu Hamisa aliwakoseaga nini nyie msiompenda? Hamisa Mobetto, huyu itakuwa ni labda ni shabiki wa Hamisa Mobetto au yeye ni mtazamaji tu, ameamua kuwauliza mashabiki hawa wa Zari, Hamisa Mobetto aliwakosea nini nyinyi msiompenda? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba yani wananikera mimi, sijaona ubaya wa Hamisa, roho mbaya tu. Ukicheki sana waliokomenti vibaya, hata kijirobo hawezi mfikia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukiwa mzuri shida unachukiwa bila sababu, hiyo ipo na itaendelea kuwepo, sijui waja wana shida gani, mi naona ni wivu tu, waambieni Hamisa ni mzuri bwana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umbea nyie utawaua, mbona hiyo video ni ya muda, kwa hiyo umekosa vya kuposti, mmeamua kumshambulia Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba kawaida ya madanga ya tauni, hapo ni mitego inatengenezwa, ukiingia kichwa kichwa unaanza kuwa baba wa kudumu wa hiyo familia. Kwamba hiki anachokifanya Hamisa Mobetto ni kawaida ya madanga ya tauni, ni mitego inatengenezwa, ukiingiwa kichwa kichwa basi utakuwa baba wa hiyo familia wa kudumu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ametegwa, umeona nani kielehele tu, lakini umbea utakuua wewe. Lakini watoto ni baraka jamani, hebu mwacheni enjoy maisha kwanza, alipo anawazidi maisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kila kukicha nyie mmekuwa mkimzungumza Hamisa Mobetto, kuna nini jamani? Kwamba kila kukicha Mashabiki hawa wa Zari wamekuwa wakimzungumza kwa mabaya Hamisa Mobetto. Kuna nini? Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali baada ya video hiyo ya Hamisa Mobetto kuendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.